BK TV.
Nauliza no miliki ex wangu nani? Sambona bado anapiga simu kwangu. Nauliza no miliki ex wangu nani? Basi mrizisha sipige simu kwangu. Mi nilijitahidi kuonyesha mapenzi yaliniona rafa mimi. Sijui nani alokugarira mikasepaja mimi. Nami wanzake siwezi kugombania mapenzi. Nami mwenzake siwezi mimi kusheashea mapenzi.
BK TV.
Poa.
Mambo anasemaje?
Safi.
Poa.
Ndio.
Umependeza?
Asante.
Nimekutana na nani leo?
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto. Do, ni hatari sana. Ya, jina gani unatumia nyumbani sijui wapi?
Nyumbani nafahamika kwa jina la Hamisa tu, sehemu yote ile nafahamika kwa jina la Hamisa.
Karibu anakufahamu kwa jina gani?
Hiyo Hamisa.
Hivi baada ya kuitwa Hamisa Mobetto, wewe katika moyo wako, baada ya kuitwa Hamisa Mobetto, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia fieri sana na alinganishwa na msanii mkubwa Tanzania Hamisa Mobetto. Nikajisikia feri na mimi kuitwa Hamisa.
Okay, katika nyimbo zote ambazo Hamisa Mobetto ameimba unajua hata moja?
Ndio.
Okay, aliimba wimbo gani?
Nyumba kubwa.
Nyumba kubwa. Okay. Ya, labda hata kidogo tu unaweza ukatuimbia hata kadogo nako kajua kuweka nyumba kubwa.
Nauliza no miliki ex wangu nani? Sambona bado anapiga simu kwangu. Nauliza no miliki ex wangu nani? Basi mrizisha sipige simu kwangu. Mi nilijitahidi kuonyesha mapenzi yaliniona rafa mimi. Sijui nani alokugarira mikasepaja mimi. Nami wanzake siwezi kugombania mapenzi. Nami mwenzake siwezi mimi kusheashea mapenzi.
Hamisa Mobetto, uko vizuri sana. Je, hakuna siku ambayo ushawahi kufikiria kuimba?
Mimi napenda mziki sana ila sina kipaji cha kuimba.
Da. Huna kipaji cha kuimba, ushawahi kujaribu lakini?
Nishagawahi kujaribu ila huwa naboronga sana tu.
Okay. Labda Rebo waga atoi nini ushauri nini bana, fanya hivi alafu uende hivi utaimba vizuri.
Huwa ananishauria sana ila useme ile mama naona sijui mziki hauwezi ukanisaidia kitu, maana yeye ndo anaweza kabisa, namwamini kwa ila mimi siwezi nikaweza. Huwa anashindwa tu. Huwa tunakaa tunashauriana kuhusu mziki, tunaongea, anaimba kadogo, anajaribu kuniambia imba hivi, huwa anashindwa sana.
Okay. Hamisa ni mtoto wa wapi?
Hamisa ni mtoto wa stendi.
Wa stendi. Ya, stendi ndo wapi?
Stendi ni maeneo ya pato barabarani.
Eh? Yes. Hamisa ni mtoto ambaye amezaliwa kwenye familia gani labda?
Mimi ni Mfulero.
Ni Fuleru, okay. Ya, katika familia yenu labda amezaliwa ngapi hivi?
Tupo wa sita ila kwa sasa hivi tunabaki watano.
Nabaki watano. Ya, mara ya kwanza wewe kuanza urafiki na Rebo ilikuwaje niambie?
Nilikutana na Rebo maeneo ya barabarani hapo.
Okay.
Nikasema kabla hajakuwa Rebo niliwahi kukutana naye tukasalimia.
Yes. Alikuwa akiitwa nani hivyo hicho kipindi?
Deta.
Alikuwa anaitwa Deta. Okay.
Tukazoeana naye. Nikaona mwenzangu anapenda mziki sana, anapenda kujifunza mziki. Nikasema da, utakuwa wewe msanii mkubwa. Kwa hiyo endelea tu utaweza. Tukazoeana na kipindi akaanza kuimba, tukaenda naye mazoezini, nasikia wanavyoimba. Naangalia tu nasema da, wataweza kweli. Na ndio hivyo kaendelea kuwa msanii na mpaka sasa hivi anavuma.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda naye hata mazoezini?
Tunaenda naye mazoezini, nasikia wanavyoimba, wanatunga pale mziki wao na wasikia vizuri. Nasema okay, mwaka huu lazima mtafaulu vizuri.
Walikuwa akifanyia mazoezi wapi?
Jean huko.
Yeah. Yes, hivi kuna pale kuna Follow, kuna Dalton Bwiji, kuna Young Fisi. Nani unamkubali zaidi kati ya wale wote watatu?
Na wakubali wote.
Wote unakubali. Lakini kuna mmoja zaidi ya mwingine au?
Ndio vipaji vinazidiana ila wote wapo sawa.
Wote wapo sawa. Okay. Mara ya mwisho kwenda zoezini labda na Na Rebo ilikuwa ni lini?
Ni mwaka uliopita hapo.
Mwaka uliopita. Yes. Rebo alimaliza, aidha tuseme sasa hivi Rebo anaimba au haimbi?
Kwa sasa hivi anaimba ila hawajatoa video, maana kwa sasa hivi wanaenda tu studio kuimba, wanaandaa nani video yao nzuri tu.
Kuna video anaandaa. Okay. Yes. Wewe kama wewe nyumbani kwenu labda unavyokuwa urafiki na Rebo, wanasemaje labda kwenu?
Nyumbani wao wananikubali, maana ushauri ambao nampa Deta unamuendeleza kabisa, maana alikuwa na tamaa kuacha kuimba, ila kwa ushauri wangu naona ameendelea vizuri kwa kuimba na akati tamaa tena. Naona sasa hivi anaendelea vizuri tu na kuimbaji wake.
Okay. Yeah, ikitokea ghafla labda wazazi wakawambia nyie urafiki wenu uishe, wewe utasemaje kwenye moyo au pia utaambia wazazi nini?
Watakuwa wanatukosea kitu kikubwa sana, maana na hawezi wakaongea hivyo, maana sisi ni warafiki ambao tunapendana kabisa, tunapendana.
Rebo, rafiki yako tunamuona ameweka wanja nini? Mbona wewe hujaweka wanja?
Da, sizoeagi mambo ya hivyo, yeye ndo anazoea.
Yeye ndo anazoea. Ah, okay. Kwa hiyo nyinyi mko tofauti, mmoja anaweka wanja, mwingine haweki wanja. Okay. Yes. Wewe kama wewe ulijuaje kama ni rafiki mzuri?
Yaani huyo tokea utotoni kabisa tukomaa naye mpaka leo.
Yeah, ukiwa wapi? Kwa hiyo uliwahi kuwa Mwanza? Gani ulikuwa Mwanza?
Ushakuwa mwaka gani? Yaani siwezi kwanza kwa sababu
Yeah, ni siku nyingi sana ambazo zimepita. Mara ya mwisho hivi ushauri wake alikuwa anasemaje?
Alinishauri tu niendelee mziki nisiache.
Ziki. Okay. Kuhusiana na masuala ya maisha hivi huko nyumbani waga mshauriani?
Tunashaurianaga sana. Yani wengi tu, hata na kaka yangu anaitwa Demsi Pro waga ananishauria sana.
Si Prondo kaka yako? Okay. Huwa anapatikana wapi kaka yako? Yupo? I said tunataka siku moja tupige naye story, lini ambayo tutampata?
Hata kuwepo.
Alikuwepo?
Yule kule.
Ameshaondoka? Poa. Tutahitaji sana siku moja tupige naye story DMC Pro. Angalia pia katika upande mwingine, wewe kama wewe ni mtu ambaye hauimbi, tuseme hauimbi mziki, lakini unapenda mziki, ndio maana unaitwa Hamisa Mobeto. Okay? Yeah, ni msanii nani Tanzania unamkubali sana wa kike?
Kwa kike siwezi nikamboa Rebo, ila namkubali Rebo.
Tanzania sasa.
Tanzania namkubali Hamisa Mobeto
Hamisa Mobeto. Zuchu vipi?
naye pia, maana siwezi nikamboa Hamisa Mobeto.
Zuchu naye unamkubali?
Ndio.
Okay. Lakini pia kuna Nandy,
Wote pia wanajua kuimba na wakubali pia wote, ndio.
Shishi Baby. Kwa hiyo naye mkubali zaidi ni Hamisa Mobeto.
Ndio.
Kwa zidi wote hao.
Ndio.
Da, wewe una urafiki wa damu yani. Mtu ambaye yani kwa sababu ya jina lako tu hutaki kumpa mtu mwingine nafasi.
Ndio.
Okay. Twende sasa kempo hapa, nani unamkubali zaidi?
Namkubali Rebo.
Rebo. Yeah. Ni wimbo gani ambao Rebo alifanya vizuri sana wewe ukapenda?
Wimbo wake ule wa kwanza unaitwa sijui Eborekwa.
Eborekwa. Kwa hiyo Eborekwa ulikubali sana ukaona Wewe ulijisikiaje kwanza wewe kama wewe?
Yaani cha kwanza ule wimbo unafundisha, una mafunzo, ndio maana nimekubali.
Okay. Kwa wimbo ule pale wewe katika moyo wako ulikushauri kitu gani labda?
Ulinishauri maana kupitia kwa sasa hivi wanawake wakishampenda mtu, yani hata washauri aje hawezi wakakubalika.
Okay.
Unakutana wanakushauri achana huyu mwanaume sijui ana kibaya hichi, wanakataa, wewe unapinga kabisa nyumbani kwenu siwezi nikakataa naye.
Okay.
Hapo nikasema da, kwa sasa hivi Rebo anatufundisha vizuri sana, maana hapa kuna uwezekano wa kumkataa mwanaume mbaya kupitia familia.
Okay. Hivi labda tuibiane siri, Rebo asikii. Nani ambaye yuko na Rebo sasa hivi?
Rebo kwa sasa hivi hana mtu.
Ana mtu sasa hivi. Afu wewe
Mimi hamna, mimi na mchumba wangu tu.
una mchumba wako anaitwa nani?
Toto Badi.
Toto Badi. Kwa Toto Badi alipo da she. Hamisa Mobetto, Toto Badi. Yee! Leo ni hatari sana. Okay? Yeah, mara ya mwisho ulifika kwa Toto Badi lini?
Kwa Tobadi huwa anaenda familia yao, anaenda kuangalia, labda wanaumwa, anaenda kuangalia.
Hujawahi kufika kwenye geto yake labda?
Da, kwenye geto hamna, huwa siwezi nikafanya hilo.
Nyumbani kwenu wanamfahamu?
Ndio.
Wanamfahamu Toto Badi?
Yes.
Yes, hebu tuambie mipango yenu labda nyie na Toto Badi ikoje?
Mimi na Tobadi tunatarajia kuoana.
Okay, lini?
Hatujapanga siku au masaa, ila bado tunaangalia angalia.
Okay. Wewe ni mwanafunzi lakini au?
Ndio.
Okay. Ko vipi sasa ilikuwaje wewe kuanza mahusiano ya hivyo alafu ukiwa mwanafunzi?
Tulikutana tu sisi wote ni wanafunzi, tukapendana tu kupitia njia ya wanafunzi. Tukasema da, kwa sasa hivi tunapendana vizuri, na kwa sasa hivi siwezi nikaachana naye kisha shule, hapana. Tunapendana, tunaelimiana vizuri, tunashauriana vizuri, ni sawa. Maana kwa sasa hivi tunatarajia siku kumaliza masomo, tukachukuana siku ni siku tu.
Okay. Yes. Rebo. Tumeongea na Hamisa Mobetto, kuna kitu ambacho alituambia kama siri siri kwamba una mtu. Hebu tuambie sasa. Ngoja tuambie eh?
Hawezi kuambia kwa sababu naye anajua, yani hawezi kuambia kitu. Kwa gisi namwamini anaweza kaongea kitu.
Aweza akatuambia kitu. Du, kwa hiyo kweli kabisa una mtu.
Da.
Okay, basi kwa kutoka kwenye mic, Hamisa Mobetto, unaweza kuambia nini watazamaji wote wanaokutazama kwa muda huu?
Nawapendeni sana tu, nawapendeni sana, nawapa hongera na muendelee, wala msiache. Okay, good. I love you so much.
Okay, yeah, unawapenda wote. Yeah, hiyo ni kutoka kwa Hamisa Mobetto, anakuambia anakupenda unayemtazama. Yes. Tukiwa tunaachana na Rebo, Rebo unaongea kitu gani cha mwisho kwa watazamaji wote wanaokutazama muda huu?
Nawasalimu sana tu.
Okay.
BK TV.